Haleluya, haleluya. Sasa nataka kusema jambo ambalo wanaDUCE na mtu yeyote katika chaplaincy yetu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka huu Mungu ametupa wazo au neno ambalo tunatembea nalo. Wazo ambalo tutatembea nalo kwa mwaka huu, na ninataka kukushirikisha ulichukue. Unaweza ukaliandika, unaweza ukatembelea katika mafundisho mbalimbali ambayo tumekwisha kufanya, lakini nataka kukwambia theme tuliyo nayo kwa mwaka huu ni kumfanya Mungu ajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Kumfanya Mungu ajulikane kwa neno lake, neno ambalo linazaa maajabu na miujiza, na anakutana na mahitaji yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ninasema CCM isifiwe, mbona hautaki kusema amen? Au Chadema isifiwe? Sijasema siasa au vyama, ninasema Bwana Yesu asifiwe. Na mstari unaotuongoza kwa mwaka huu ni Danieli sura ya 3 na mstari wa 28. Danieli 3, ule mstari wa 28. Bwana asifiwe. Hebu usome kwa version ulio nayo, acha nisome kwa Biblia niliyo nayo hapa. Inasema hivi: Then Nebuchadnezzar said, Praise be to the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent his angel and rescued his servants. They trusted in him and defied the king's command and were willing to give up their lives rather than serve or worship any god except their own God. Bwana asifiwe. Nebukadreza akanena na akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, ambaye alimtuma malaika wake kuwaokoa watumishi wake waliomtumaini na walienda kinyume, walikiuka amri ya mfalme, maana Mungu waliyemtegemea walikuwa tayari kujitoa mili yao na Mungu aliwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Anayezungumza hapa ni mfalme mpagani asiyemjua Mungu, lakini vijana waliomtegemea Mungu waliweza kudhihirisha maisha yao na imani yao kwa mfalme ambaye anaabudu miungu mingine. Na vijana hawa waliposimama imara na kudhihirisha kile walichokuwa na kiamini, Mungu aliwatetea na Mungu aliwatambulisha, na kupitia imani yao walimfanya Mungu kujulikana. Haleluya! Vijana hawa walimfanya Mungu kujulikana. Mwaka huu natamani umfanye Mungu kujulikana. Umfanye Mungu kujulikana katika masomo yako, kwamba uache uzembe na kusema ya kwamba yuko Mungu atanitetea wakati haufanyi assignment sawasawa. Umjulishe na umtambulishe Mungu kwa kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo si ya kujichafua, Maisha ambayo sio ya kumwaibisha Mungu, maisha ambayo utamwinua Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Sema amen. Mungu anatamani kutambulishwa, watu wamjue yeye. Hata usiku wa leo kuna kitu ambacho tunatamani Mungu ajulikane kupitia praise. Sema amen. Tukimsifu Mungu sawasawa. Kuna watu ambao wanafanya mchezo kwenye kusifu, unakuta watu wanashughulika kusifu, yeye anawashangalia, anasema hawa watu wamekosa nini? Mbona ni kama wanajisumbua? Mbona ni kama washamba washamba? Acha nikwambie, ukipotelea kwenye uwepo wa Bwana kupitia kusifu, Bwana atashughulikia mahitaji yako. Yeye atainuliwa, yeye atatukuzwa, yeye atainuliwa kupitia praise ambayo utaifanya usiku wa leo. Sema amen. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa, na kama jirani yako anachati, mwambie nenda kalale, hapa sio sehemu ya kuchati. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiku wa leo mfanye Mungu kujulikana. Usiku wa leo sio usiku wa kutafuta mzigo, kwamba ngoja nikaibue mzigo mwanangu. Hey. Haleluya. Yaani wewe umekuja kuabudu Mungu halafu eti uchukuliwe kuwa mzigo? Hapana. Acha tuone uwepo wa Bwana. Acha Bwana ashuke na nguvu zake kupitia praise. Bwana asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego walimfanya Mungu kujulikana kwa watu wasiomjua Yahwe, wasiyemjua Yeshua. Kuna Yeshua mwingine yuko hapa, Bwana asifiwe. Sio huyu yule wa zamani, yeye ni wa hapa Kijitonyama. Bwana asifiwe. Lakini walimtambulisha Yeshua, Mungu wa Israeli, Mungu aishie milele, Bwana wa mabwana. Hebu muinue Mungu, hebu mfanye ajulikane hapo campus au hapo unapoishi, kule darasani kwako, kwa majirani, watu wa hosteli yako, watu wajue ya kwamba yuko Mungu anayeabudiwa na huyu kaka, anayeabudiwa na huyu dada. Haleluya. Mwaka huu mfanye Mungu ajulikane. Mwaka huu sio mwaka wa kuiba assignments za watu. Si ulishawahi kuona watu wanao copy assignments za watu? Bwana atakubariki tu, unajua. Halo, mfanye Mungu afanye nini? Ajulikane. Bwana asifiwe. Haleluya. Mfanye Mungu ajulikane kwa maisha unayoishi, lakini pia kwa kuombea wengine, lakini pia kwa kusaidia wale wengine ambao wanamhitaji Mungu. Kuna watu ambao wanatamani wamuone Bwana. Nami nataka kusema jioni ya leo, mnapomsifu Mungu, mkesha huu sio wa kutambulisha DUCE, mkesha huu sio wa kutambulisha chaplaincy yetu, mkesha huu sio wa watu fulani kujulikana, ni yeye kujulikana, na yeye akijulikana atatuinua, atatuponya, atatubariki. Bwana asifiwe. Huyo jirani yako hataondoka kama alivyo, ila na kushangalia we utaondoka kama ulivyo. Jirani yako hataondoka kama alivyo, maana atatep, atajiachilia kwa Bwana. Bwana akutane naye, Bwana amhudumie. Amekuja na full of stress, anaondoka akiwa relieved. Amekuja akiwa na magonjwa, anaondoka akiwa ameponywa. Anakuja akiwa hana mchumba, usiku wa leo anaondoka na mchumba. Yaani hiyo mmeishangilia yote zaidi ya zote. Come on. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo kwenye huu mkesha wamekuja naambia Bwana nataka ujitukuze. Na wewe dada uwe laini basi ukubali. Sasa mpaka nakusumbukia. Bwana amenionyesha, wewe bado unasema sijaonyeshwa. Haleluya. Haleluya. Mfanye Mungu afanye nini? Ajulikane. Make him known.
There are people who want to know him. He will be known through you. Atajulikana kupitia wewe. Shadrach, Meshach na Abednego walifanya kusimama imara, na mfalme akajua hakika yuko Mungu anayeokoa na kuponya. Vijana, Mungu anataka adhihirishwe katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Sasa ninatangaza ya kuwa mkesha huu wa kusifu na kuabudu ninaufungua rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki.
We'd love to welcome you too on all our social media platforms, on Instagram, YouTube, TikTok. You can find us at UDSM CCT Media. UDSM CCT Media. Karibu sana, we'd love to worship you even with you on media.